Bunge la kaunti ya HomaBay hapa Kaliki. Spika Elizabeth Ayoo akijipata taabani chini ya saa 24 baada ya kupata afueni ya muda kutoka kwa Jaji James Rika wa mahakama ya kutatua migogoro ya uajiri. Jaji Rika akimrejesha Ayoo kazini japo kwa muda baada ya kutimuliwa kwake na waakilishi wadi waliomlimbikizia msururu wa lawama. Waakilishi wadi wakimvamia Ayoo katika afisi yake na kujaribu kumtimua huku akisisitiza hawamtambui kama spika wao licha ya agizo la mahakama. Huku Ayoo akijipata katika chaka la simba, kikosi kidogo cha walinda usalama kilifika halahala kumwokoa, maafisa wa polisi wakionekana kuzidiwa na vurumai ya waakilishi wadi hao. Maafisa zaidi wakaingilia kati na kuzima ghasia huku wingu la wasiwasi likitanda.
Mimi niko na insurance life, lakini ukiangukiwa na risasi kwa sababu hiyo mama kutolewa, usilaumu mtu. Ndio sababu nasema endeni kwa ofisi mjifiche.
MCAs wa HomaBay wametilia shaka maadili ya Ayoo huku wakimshutumu spika wao kwa vurumai iliyozuka mwezi jana na kutoweka kwa nembo rasmi ya bunge hilo. Wawakilishi wadi 47 wakiunga mkono hoja ya kutokuwa na imani na Ayoo. Wenyeji wa kaunti ya HomaBay wanasubiri uamuzi wa mahakama ya juu zaidi kubaini iwapo watarejea kwenye debe kumchagua gavana mpya baada ya uchaguzi wa Cyprian Awiti kutupiliwa mbali na mahakama ya rufaa. Oyugi Magwanga amepinga uchaguzi wa Awiti. Iwapo uchaguzi wa Awiti utapigwa teke na wenyeji wa HomaBay kuagizwa kumchagua gavana mpya, kisheria spika anafaa kutekeleza majukumu ya gavana kwa siku 90. Utata kuhusu wadhifa wa spika ukitishia kuyumbisha uongozi wa kaunti ya HomaBay. Tumbo joto la uongozi likipenyeza hadi kaunti ya Machakos. Waakilishi wadi leo wamepitisha hoja ya kutokuwa na imani na uongozi wa naibu spika Francis Maliti kama kaimu waziri wa fedha. Waakilishi 33 wakimshutumu gavana Alfred Mutua kwa kukiuka sheria alipomteua Maliti kuwa waziri na kudai hakupekuliwa kabla ya kuteuliwa.
He's an engineer. Since when did an engineer get to have a first degree in finance? Engineer Maliti does not have a first degree in finance.
The CCs must be vetted and approved by the assembly. Madam Speaker, this impunity in Machakos, we must stop it. We must stop it.
Lakini Mutua amepuuzilia mbali uamuzi wa wawakilishi wadi hao na kudai waliweka pembeni sheria, huku akitaja kisa cha leo kama siasa zilizochochewa na chama cha Wiper. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.